Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Hapa naona leo Hamisa Mobetto anasema yuko Lusaka, Zambia. Yeah, hapo ndo utajua sasa kwamba bwana mambo ni moto, mambo ni fire. Hamisa Mobetto yuko zake Lusaka, Zambia. Ameenda kule bwana kwa sababu ya shughuli zake za hapa na pale. Shughuli zake tunafahamu huyu mdada sasa hivi licha kuwa mjasiriamali na mwanamuziki, mwanamitindo, mwana nini. Kwa hiyo ni mambo ni mengi kweli kweli. Unaona bwana. So hiyo picha ambayo unaiona hapo ni ya kutoka huko Lusaka, Zambia. So hapo jamani ni mbele, ni kwa mbele, lakini akigeuka nyuma hapo ni balaa. Ndio maana watu wengine wanaenda mbali zaidi wanasema mbona Hamisa sasa Mobetto kama uowo linakuwa ni kubwa sana lakini paja linabaki kuwa vile vile. Sijui hiyo imekaaje, wataalamu wa mambo watatuambia. Hamisa Mobetto bwana amekuja na kusema kwamba nilitafuta na kupata njia yangu na kukaa ndani yake, ndio maana mimi sionekani kwenu tena. Unaona bwana kwamba nilipata njia yangu na kukaa ndani yake, ndio maana mimi haunioni au hamnioni. Unaona bwana. Sasa hapa Hamisa Mobetto ni kwamba yeye kitu ambacho anakimaanisha ni kwamba alitafuta namna ya kuishi ambavyo watu wengi mwanzo hawakumzoea. Kwa hiyo sasa hivi amepata namna ya kuishi na anaishi vile ambavyo sasa hivi anaishi. Kwa hiyo ndio maana sasa watu wengi ambao mlikuwa mmeshamzoea katika maisha mengine fulani fulani hamumuoni tena huko. Hamumuoni tena huko. Huyu hapa Mama Mobetto akaja akasema kwamba mamake na mama nakupenda mno. Hamisa akaja akasema nakupenda sana mama yangu pia. Huyu akaja akasema kwamba you raised a whole queen mama. Kwa sababu kwamba nimewaita watu waje lakini lakini hawaamini wanachokiona. Anasema kwamba Hamisa utakuja kuniua mama yangu. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa my love nakupenda mno. Huyu akaja akasema ningesema kitu ila ngoja nipambane na hali yangu kwanza. Kuna kitu nilitaka nikitamke ila nimeshindwa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Hamisa Mobetto mimi nakupenda na nakupenda na nakupenda tena. Kwa sababu kwamba nimepamisi sana Lusaka. Kwa sababu kwamba Mobetto wangu mama Hamisa my cute sister baby nakupenda mno. Unaona bwana. Huyo akaja akasema kwamba umependeza sana bosi wangu. Anasema kwamba kama nawaona wale upande wa pili wanavyoumia na kusikitika jinsi ambavyo mtoto kila siku anazidi kuwa wa moto. Upande wa pili jamani, wale ni wanashambuliwa hatari. Huyo akaja akasema kwamba Hamisa unavyowanyosha wale wapinzani wako na hawajuagi machimbo yako. Alo, wangejua wangezuia waitabasamu, but ndo hivyo hawawezi. Kwamba okay, anasema kwamba wangejua wangezuia tabasamu lako. Ndo nadhani kwa anamaanisha hivyo, lakini anasema kwamba but najua ndo hivyo hawawezi. Kwamba bwana upande wa pili kwa maadui zake kula Hamisa na wanyima raha na wanyima furaha. Kwa sababu kwamba da Hamisa heshima yako mama, yani mimi nilikuwa nataka niwe kama wewe, I love you. Kwa sababu kwamba mara papo Hamisa na Harmonize kwenye mahusiano, anasema hii ndoto ipotee kichwani mwangu. Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba please let them know that Rwanda is welcoming everyone visiting. Okay. Huyu akaja akasema kwamba nimependa hiyo nguo Hamisa Mobetto, naweza nikaipata vipi mama? Huyu akaja akasema kwamba Watanzania watatu mnatunyima usingizi, Hamisa Ommy Dimpoz pamoja na Masanja. Yakaja akasema kwamba Mungu azidi kukupigania mwaya. Kwa sababu kwamba watapishe nyongo mama, ili wazidi kuweka vipindi redioni ili wapate wasikilizaji, wakimaliza wakupe na kamisheni yako. Kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto, popote ulipokunywa kinywaji chochote kile ukipendacho, usiwape mapumziko, wanyoshe mbwa hao. Mamae anasema kwamba nakupenda jana, leo na kesho na hata milele. Anasema komesha, unajua nini, kuna wanaume alafu kuna wanaume, kuna mwanaume wako. Tayari kweli kweli. Tayari kweli kweli.
Mwingine akaja akasema kwamba ni yeye si yeye, kwamba ni yeye si yeye Mobetto. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema wewe ni mshindi Hamisa. Anasema go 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 go. Huyu akaja akasema kwamba wanafiki wa Insta natumai ujumbe wa Hamisa mmeupata. Kwa sababu kwamba yani nikikuona Hamisa mimi najisikiaga furaha sana, jinsi ambavyo umetoka mbali na Mwenyezi Mungu amekuzidi kukusimamia. Kiukweli Mungu ni mwema sana. Du, Hamisa bwana, kila mmoja bali aga na, kila mmoja aga na mashabiki zake, lakini Hamisa na mashabiki wengi sana wanaompenda na kumkubali. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Juma Lokole yuko wapi aje aone mwanamke mwenye kujiamini, kuthubutu kujisifia, kwamba hasubutu Juma Lokole yuko wapi aje aone mwanamke mwenye kujiamini, hasubutu kumsifia mtu ndo apate kula. Anasema mimi nasema kwa mtazamo wangu, atakaye oa Hamisa atakuwa amepata mke mwenye kujitambua. Yeah. Hapo inabidi sasa wale sisi ambao kidogo tuko basinga nini, inabidi tumtafute Hamisa Mobetto basi tufanye namna, kwa sababu watu wanaona kama Hamisa Mobetto ni mwanamke mwenye kujitambua sana. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mnyoshe, anasema nyosha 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 ma ex, kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nakupenda sana, you are so good Hamisa, unaupiga mwingi. Yakaja akasema kwamba tisha sana ise, go Hamisa go. Anasema Mungu yupo na wewe na kuombea, kwa sababu kwamba Mungu azidi kukufungulia milango ya baraka, ikawe kama Mordekai aliyesaulika na kutengwa, kwamba na kutegewa njama ya kuuawa. Anasema kwamba lakini kwa mapenzi na ukuu wa Mwenyezi Mungu wale wafuka njama Hamani akanyongwa kwa mti uliokuwa ameandaliwa Mordekai. Neema hii ikawe kwako na uzao wako. Anasema kwamba go baby go baby, nakupenda sana. Anasema kwamba ume move on strongly na umeweza. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.